Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Warha TV popote pale ulipo kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha kupendwa cha Ughaibuni, kipindi ambacho kinakujia hapa hapa Warha TV kinachoongozwa nami mtangazaji wako Mwanaidi Mjomba. Kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu ni kukutanisha na wanafunzi pamoja na wahitimu wanaosoma nje ya nchi, na leo hii tupo na mwanafunzi kutoka nchini China. Na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili uweze kumfahamu mtu huyo. Tuanze kipindi chetu cha leo kwa kumpa nafasi mgeni wetu ili aweze kujitambulisha, lakini pia tujifunze mengi kutoka kwake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ayubu Damian Tewele, ninasoma katika chuo kikuu cha Zhejiang, chuo cha walimu tunaweza kusema kwa Kiswahili. Ninasoma bachelor, ninasoma kozi yangu ninasoma ni Kichina, kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusoma Kichina tu. Kwa hiyo nilikuja hapa mwaka 2018 kama mwanafunzi wa kusoma lugha kwanza mwaka mmoja, na sasa ninasoma masomo yangu ya unaita uzamili bachelor. Ndio. Kwa hiyo nasoma bachelor kwa miaka 4 hapa China. Kwa hiyo nipo hapa katika chuo kikuu cha Zhejiang.
Unaweza kutueleza historia yako fupi kutoka Tanzania hadi kufika nchini China kusoma Kichina?
Sawa. Nilikuwa ninasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kabla nilivyokuwa nasoma masomo yangu ya high school, nilikuwa na ndoto ya kwenda kusoma nje ya nchi. Lakini si unajua watoto wa maskini, nilikuwa sijui kwamba nitaanzia wapi mimi. Na mimi ni mtoto wa maskini. Kwa hiyo nilikuwa kila siku nafikiria nitawezaje yani. Kwa hiyo baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Mlimani, kuna rafiki yangu aliniambia kwamba pale kuna taasisi ya Confucius, kwa hiyo pale naweza nikajifunza Kichina. Oh, nikajua hii ndio fursa yangu, itakuwa ni fursa yangu ya mimi kujishikiza hapa na mimi niweze kutoka nje ya nchi, kwa sababu sina mtu wa kusema atanilipia ada niweze kuja huko. Kwa hiyo baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilianza kujifunza, nilikuwa nasoma ualimu wa masomo ya economics na geography. Kwa hiyo baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam nikaanza kujifunza Kichina kama kozi yangu ya ziada. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda wangu wa ziada kujifunza Kichina. Kwa hiyo wakati ule mimi nilikuwa najitolea sana, kwa sababu nilikuwa nilitaka nionekane ili nipate fursa ya kuja huku China. Kwa hiyo nilikuwa nashiriki mambo mbalimbali ya utamaduni wa China, kwa mfano martial art, nilikuwa nashiriki hayo mambo ya kung fu, nilikuwa nashiriki kwenye kuimba, kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale chuoni, basi mimi nilikuwa nimo. Yaani wakifanya hiki kitu na mimi nimo, nilitaka tu nipate zile fursa ambazo ningeweza kupata. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo kikuu mwaka wa tatu, mwalimu ananiambia naweza nikaomba kuja kusoma China. Kwa hiyo niliomba mwaka 2018 baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwezi wa 7. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 9 nilikuja China kusoma Kichina kama lugha kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo 2019 nilimaliza kozi yangu ya mwaka mmoja. Baada ya pale nikarudi tena Tanzania. Baada ya kurudi Tanzania nikawa nimeomba tena kuja kusoma bachelor nyingine, yani ya Kichina tu kama Kichina. Lakini kabla hapo nilikuja China mwaka 2017, nilikuja kwenye mashindano ya kuongea Kichina, inaitwa kwa Kiingereza inaitwa Chinese Bridge. Yani yale mashindano yanahusisha nchi zote duniani. Kwa hiyo nilikuja, tulienda Beijing, tukaenda mji mmoja wa Hunan, ambako ndio ilikuwa mashindano ya mwisho tulifanyia kule. Kwa hiyo niliwahi kuja 2017 na 2018 pia nilishinda, sema ile nafasi mwalimu alisema nimpe mwingine ambaye hajawahi kuja China kabisa. Kwa hiyo nilimpa mwingine, alafu mimi nikawa nimekuja kwa ajili ya kusoma. Yeah.
Wakati mliposhiriki mashindano ya Beijing, mulipata nafasi ya ngapi?
Kwa sababu mimi kule Tanzania kulikuwa na nafasi zinatolewa nafasi mbili, nafasi ya mtu wa kwanza na nafasi ya mtu wa pili. Yule mtu wa kwanza anakuja kushindana huku kwenye wale wa dunia nzima, lakini sisi watu wa mimi nilikuwa mtu wa pili, kwa hiyo mimi ni mpiga makofi. Nilikuwa mpiga makofi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mshiriki kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu kuja China. Kwa hiyo nilikuwa kama ni mshiriki, lakini sisi ni watu wa kupiga makofi na sisi tulikuwa hatukuwa na mambo mengi sana, kwa sababu wao wanatakiwa washindane, wafanye mashindano kujiandaa, lakini sisi tulikuwa ni kuzunguka, kujifunza baadhi ya tamaduni za Kichina, kwenda hapa na pale, wakiwa wanashindana tunawapigia makofi ya kwa, ila mwenzangu hakwenda mbele sana, alirudi. Yeah. Ila mimi nilienda mpaka mwisho sababu mimi nilikuwa mpiga makofi. Nilikuwa mshangiliaji.
Tumeona kuwa nchini China kuna fani nyingi zinatolewa. Unaweza kutueleza kwa nini umeamua kuchagua fani hiyo kusoma nchini China?
Nina sababu nyingi sana. Ya kwanza ni kwamba mimi nilifikiria wakati nimaliza ile kozi yangu ya lugha, nilifikiria je, Naweza nikasoma kozi nyingine, kwa sababu wakati ule nitakuwa ni apply kusoma masters, lakini nilishindwa kwa sababu wakati naondoka Tanzania 2018 nilikuwa sijachukua kile cheti changu cha elimu yangu ya chuo kikuu. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nilisema tu ngoja niombe tu masters na mimi bachelor nyingine nisome kwa mara ya pili, ila nataka nije niwe vizuri kwenye lugha ya Kichina, kuongea tu Kichina, kwa sababu nilidhani kwamba nanilia ni nyingi sana, unaweza nikasoma kozi nyingi sana, lakini nikirudi Tanzania wasomi ni wengi sana, lakini nikisoma Kichina nilidhani ninajua kabisa nitapata fursa nyingi sana, yani fursa ziko nyingi, kwa sababu kwa mfano nikitaka nikupa mfano mpaka nilipo hapa ile yani ile niseme pressure ya kusema nitakosa kazi au nitakosa cha kufanya imepungua kabisa, yani nipo nimetulia. Najua kwa nini? Kwa sababu baada ya kuja China kwa sababu kabla sijaja China nilikuwa nafundisha Kiswahili kule kwa Watanzania, Wachina kule Tanzania nilikuwa nafundisha Kiswahili kwa Wachina. Kwa baada ya kuja China nilifungua pia darasa katika mtandao wa TikTok, ile version ya Kichina inaitwa Douyin. Nafundisha Kiswahili kule na pia ninafundisha online katika TikTok kila Jumapili jioni saa 10, saa 4 usiku ambao ni kama saa 10 ya Tanzania kule. Alafu ninafundisha, nina kundi pia la WeChat ambalo na wanafunzi kama 300 kila siku wanakuwa wananiuliza maswali na watumia sentensi at least angalau 5 kwa siku ili waweze kujifunza, na wasomea, wanauliza maswali, wanakuwa na matatizo mbalimbali Tanzania wananiuliza. Na pia baada ya pale nimeshaandika kitabu changu kinaelekea kuisha cha Kiswahili ambacho ninataka nimtumie rafiki yangu wa China aweze kunisaidia kukihariri kama kuna matatizo na nini, alafu nitataka au na jina lake lihusike mle ndani ili wakati wa kuuza tutumie nitumie cheti chake cha cheti, I mean, cheti cha utaifa cha kwake, kwa sababu mimi sina utaifa wa China, ili tuweze kukiuza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kusoma hivyo vyote, yani nimeshapata unasema exposure kwa Kiingereza, yani nishakuwa nimepata rafiki wengi, marafiki wengi sana ambao wengi wanasema wanafunzi wangu hao, kwa sababu wengi wanafanya kazi, wana makampuni. Ukimaliza chuo njoo tufanye hapa. Wengine wanataka nianze hata kukupa hela sasa hivi kabla hujamaliza shule. Kwa hiyo nasema kusoma Kichina kumenifungulia milango ya kazi na biashara na kila kitu.
Hongera sana, tumeona umepata fursa nyingi kupitia nchini China. Na je, mpaka sasa umeshasomea lugha ngapi?
Kwa sasa nje ya lugha yetu ya Kiswahili najua tu Kiingereza na Kichina. Labda niliwahi kujifunza kidogo Kijerumani kabla, ila sasa hivi ni mpango wangu mkubwa sasa hivi nataka nijifunze Kireno. Ya, nataka nijifunze Kireno, ndio kitu ambacho nataka kujifunza kwa sasa hivi, na labda lugha nyingine za makabila kule Tanzania naweza kuongea kama lugha 4 au 5 hivi.
Na katika lugha tatu ambazo umejifunza, umegundua lugha gani ambayo ni ngumu? Tukimaanisha ni Kiswahili, Kichina na Kijerumani umesema?
Katika lugha zote ambazo Kiingereza na Kijerumani nimejifunza kidogo sana.
Ah.
Yeah, kwa hiyo kama lugha zote nikisema nifanye kuangalia ni lugha gani ni ngumu kujifunza kati ya Kiingereza, Kiswahili na Kichina. Ah, bwana Kichina kigumu. Kichina kigumu, lakini sitaki niwatie hofu ambao wanataka kujifunza. Ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba lazima wajue kwamba ukikipenda kitu, wanasema kwa Kiswahili kipenda roho hula nyama mbichi. Kwa hiyo kama kitu ukiwa unakipenda hakiwi kigumu. Mimi wakati naanza kujifunza, rafiki zangu wengi waliniambia, "Hey, wewe hiki chuo kama ni cha mzazi wako basi wewe utafaulu," kwa sababu walikuwa naona kama napoteza muda mwingi sana kwenye Kichina, na walijua pengine nitafeli masomo yangu ya darasani, lakini sikufeli na masomo yangu yalikuwa vizuri sana, sababu mimi nilikuwa naamini kwamba vile unavyoamini una muda wa kufanya mambo. Yaani ukiwa unaona nina nafasi ya kufanya mambo, ndivyo unavyofanya mambo yako vibaya zaidi. Lakini ukiwa unaona kwamba sina muda wa kufanya mambo yangu, unakuwa una kwamba nitakuwa nifanye kwa muda, ni sasa hivi nitakuwa nifanye hiki nifanye hiki, hauna ule muda wa kurelax, mambo yako unafanya kwa ufasaha zaidi na kwa ufanisi zaidi. Lakini ukiwa unafanya nitafanya kesho, mbona nina muda, nitafanya, nitasoma hata kesho kutwa. Lakini ukija kufika muda wa mtihani unakuta una mambo mengi, lakini sababu mimi nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo nilikuwa najiandaa mapema, kila kitu nasema nifanye kwa muda. Wao wanasema nitafanya ukifika mtihani wa mwisho, lakini nakuta kumbe sijasoma mambo mengi. Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa na uelewa kwamba vile ninavyokuwa na mambo mengi ndivyo ninavyoweza kuweza kufaulu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tunasema kuwa changamoto ni jambo la kawaida. Unapoanza kitu lazima utakutana na changamoto mbalimbali. Vipi kuhusiana na wewe kuhusu safari yako ya kuja China, ulikutana na changamoto gani?
Safari yangu ya kuja China nilikutana na changamoto nyingi sana. Kwanza kuanzia pale naanza kujifunza Kichina kwamba watu wengi walikuwa wananikatisha tamaa, wengine walikuwa wananiambia sitafaulu kama hivyo. Lakini pia nilipata changamoto nilipofika huku China, nilipata tofauti wa utamaduni wa China na wa Kitanzania na huku China, tofauti sana, tofauti mkubwa yani.
China ni tofauti.
Kwa mfano nilikuwa na unajua kule nyumbani kwetu ukikutana na mtu humjui, na kwa mfano hata kwa mfano kwenye gari au sehemu yoyote ile, mara nyingi watu tuna ule utamaduni wa kusalimia, mambo vipi, habari yako, kama kawaida ya kama hivyo. Lakini huku mtu ambaye hamjuani kumsalimia, wanaanza kujiuliza, huyu mbona ananisalimia, kuna nini hapa? Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa naona hawanisalimii, nikasema au kwa sababu mimi ni mtu mweusi wananifanyia ubaguzi. Lakini baadaye nikagundua kumbe sio ubaguzi, wao ndio utamaduni wao. Hata wao kwa wao, mtu ambaye hawamfahamu hawasalimii. Lakini pia nilipata ugumu wa chakula. Chakula kilikuwa tofauti sana mimi nilivyozoea. Vyakula vyetu vya Kitanzania na vya China viko tofauti. Wao vyakula vyao mara nyingi ni laini laini na nini. Mimi sijavizoea, mimi nimezoea ugali ugali kule kwetu mgumu mgumu. Yeah, kwa hiyo kwa vyakula na pia kwenye upande wa lugha haikuwa ngumu sana sana sana, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini na kitu kingine labda utofauti wa muda, unajua umeshazoea ule muda wa Kitanzania, kwa hiyo kuja kuzoea huu wa Kichina unakuta kidogo inakuwa ni tatizo. Lakini
Tukiangalia katika swala la hali ya hewa, maana tumeona wanafunzi wengi ambao wanatoka Tanzania kuja nchini China wanasema tatizo kubwa ni tatizo la hali ya hewa. Hali ya hewa ya China hawajaizoea. Yaani hii ndio inakuwa kikwazo chao kikubwa. Vipi kiupande wako wewe?
Upande wangu hali ya hewa pia ni tatizo, lakini tatizo langu sio kwa watu wengi wanaogopa wakati wa baridi ule kunakuwa na baridi sana mpaka barafu, lakini mimi ndo napenda na mimi kwa sababu nimezaliwa maeneo ya Iringa kule kuna baridi baridi. Mimi sipendi hali ya hewa ya China, ni kuna wakati wa kiangazi kunakuwa na joto sana, yani joto mpaka linazidi. Mimi na hata hivyo naona ni kero kidogo, lakini nishazoea, nishakaa miaka 3 karibia hii, kwa hiyo nishazoea kabisa.
Baada ya kumaliza masomo yako nchini China, una malengo gani?
Baada ya kumaliza masomo yangu hapa China, nataka najaribu kuangalia vitu ambavyo nafanya sasa hivi. Nataka sasa hivi kikubwa, nataka nijikite zaidi kwa ajili ya kusambaza yani kusambaza lugha yetu ya Kiswahili ienee, kueneza Kiswahili. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kufanya ni kuna siku kama kadhaa zilizopita walinipigia BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, walisema wanataka kufungua kama taasisi ya kufundisha Kiswahili kwa wageni ambao itakuwa kila baadhi ya nchi zitakuwepo. Kwa mfano China watakuwa nao na taasisi ya kufundisha Kiswahili na nadhani na Uingereza na nchi nyingine. Kwa hiyo kama nikitokea fursa, mimi nataka sana Kiswahili kienee. Kwa hiyo napenda kama nitaweza kutumia hiyo fursa ya kujifunza Kichina, wafundishe Wachina Kiswahili. Kwa hiyo ndio kitu kubwa ambacho mimi sasa hivi nafanya. Ndio maana kama nimeanza kuandika hicho kitabu na ninatarajia kama ikiwezekana, kama BAKITA atanipa na fursa nitafurahi zaidi, nibakie huku niwe nafundisha Wachina Kiswahili na wao waelewe zaidi lugha yetu na sisi tunaelewa lugha yao, kama hivyo tunakuwa tunabadilishana.
Sawa sawa.
Yeah.
Unatoa wito gani kwa jamii hususan kuhusiana na lugha ya Kichina?
Mimi nataka kusema kwamba watu tunataka tusome majira ya nyakati, yani nyakati tuzitambue. Zamani tulikuwa tunajua kwamba dunia ilikuwa upande wa magharibi wa Ulaya, Marekani, lakini kwa sasa hivi hata ukiangalia bidhaa nyingi ambazo tunazitumia Tanzania zinatoka Asia. Kwa hiyo na wasihi vijana wasome alama za nyakati ili tuweze kuendeleza nchi zetu, tujaribu kufungua akili yetu, kwa sababu mimi kabla ya kuja China vile ambavyo nilivyokuwa najihisi, nilikuwa nahisi mbona maisha kawaida tu, yani hamna pressure, yani mimi nahisi tu maisha ya kawaida, mbona nakula nalala. Lakini baada ya kuja China, ile nilivyosafiri nikaja huku China, nimejikuta mbona maisha na pressure sana, yani naona kama mambo ni mengi na mimi sijafanya.
Mwanzoni nilikuwa sioni fursa, lakini nimekuja huku nimeziona fursa nyingi. Kwa hiyo nawasihi vijana wafungue akili, waangalie upande wa pili wa shilingi, wao wanasoma alama za nyakati kwamba dunia inaendaje, ili waweze kujifunza na waweze kuelewa dunia inaendaje, na wachukue tujifunze kwa Wachina wanavyoishi, na sisi tuweze kuendeleza nchi yetu ya Tanzania iweze kukua zaidi kiuchumi. Naweza kusema hivyo.
Shukran sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Warha TV, natumai umejifunza mengi kutoka kwa mwanafunzi wetu huyu. Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hichi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwanaidi Mjomba, Warha TV.